Hakuna watu wenye sifa mbaya humu duniani siku hizi kama watoto wa kiume. Nisikiza nikwambie, ukiingia kwenye mitandao ya jamii mara nyingi sana nasikia mtu anakwambia, oh, unajua wanaume ni kama watoto, lazima atreatiwe hivi, lazima afanyiwe hivi. Mara unajua wanaume, mwanaume hawezi kuwa na mwanamke mmoja, lazima na wanawake tofauti tofauti. Hivi mnasikia maneno ambayo wanaume, watoto wa kiume wanatamkiwa kila siku kwenye mitandao? Sijui mnasikia ama ni mimi peke yangu nasikia. Alafu wanawake siku hizi strong women, wanawake siku hizi wapambanaji sana, watafutaji sana, wanapambana. Mwanamke lazima una akili, lazima uombe hekima. Lakini mwanaume yeye haambiwi, hapewi mbinu, naye mwenyewe hatafuti mbinu za kujipambania. Kuna mteja wangu mmoja alikuja hapa, mama akaniambia, mwanangu, ninaomba mtusamee mabinti zetu. Nikamuuliza kwa nini mama? Akaniambia tumeshindwa kuwapa wanaume ambao wanaweza kuwa baba bora au waume bora kwenu nyie mabinti. Tumelea mabinti ambao mabinti zetu, and I am speaking this, mimi huwa nachora nyusi hapa ambazo hazifutiki miaka 3. Ndo kazi yangu. So I meet, nakutana na wanawake wengi sana umri tofauti. Na ngojeni niwaambie, mama zenu wanalalamika vijana. Yaani unakuta mama ameishiwa nguvu, ameishiwa kila kitu, anakuambia mimi binti yangu anafanya vizuri sana, lakini mtoto wangu wa kiume ananipa stress. Mtoto wangu wa kiume hana mbele, hana nyuma, hana katikati. Jamani, wanaume, hebu naomba muamke. Hivi mtoto wa kiume kweli una miaka 20 na unajiona mtoto? Mtoto wa kiume kazi yako kwenda mitandaoni kufollow mipira, kubet, sijui kuangalia mademu, kuhakikisha na mademu wakali, una nini? Hiyo ndio priority yako. Na wewe unaona maisha yako vizuri tu. Angalieni dada zenu, mama zenu, wanawake zenu wanafanya nini? Mwanaume anafaa kuwa kiongozi. Mwanaume ndio kichwa kwenye jamii, kwenye maisha, ndio kila kitu. Na shetani amejua hivyo, ndio maana shetani amejua kukamata wanaume. Na ndio maana wanaume kila siku, jamani, mimi nimechoka kusikiza narrative. Sijui unajua wewe, sijui ukiona mwanaume umfanyie hivi, umfanyie hivi. Wewe mwanaume unabidi uwekwe na mwanamke, unabidi utunzwe na mwanamke kama yai. Kweli? Wakati Mungu kwenye uumbaji alimuumba kwanza Adamu, sio Hawa, sio Eve. So that tells you kwamba mwanaume ni kiumbe chenye thamani kiasi gani, chenye akili, chenye maarifa kiasi gani. Lakini wanaume hamtaki, mmesettle, mmeamua kuwa machawa, mmeamua. Na hapa najua watu watafoka, oh, sijui unaongea sijui nini. Angalia kwenye comment section, kwenye comment sections unakuta wanaume wanaongea matusi, wametukana, wamekejeli wanawake, sijui wanawake sisi tunajiona sana, wanajisikia sana. Ni kwa sababu wanawake tumejua thamani yetu, wanawake tumejua kupambana. Wanawake, hii ndio shida ambayo nawapa. Mwanamke haridhiki. Kila siku mwanamke ana research how to be better, how to do better. Anafollow kina Rosha Boka, anafollow yule mke wa IPM, anafollow sijui wakina sijui hao wanawake wakina content creators wa kike, anafollow wa sports people wa kike, anafollow ya motivators wa kike, anafollow hata wa kiume, anafollow kina Pastor IPM, kina nani, kina nani, kina nani. Yaani utakuta mtu wa kike hata makanisani, nyumba za Mungu zimejaa mabinti na wamama, because wanawake wanajua kwamba kwenye maisha lazima tumshike Mungu, lazima tupambane na Mungu, tumuombe Mungu atupe maarifa, atupe hekima, atupe. Lakini wanaume mmetulia. You do not research, you do not work to become better. Na nyie mmekubali kuitwa mambo mabaya. Na unafikiri ni sifa? I mean, mtu wa kiume hawezi kuwa na mwanamke mmoja bwana, lazima. Na unafikiri ni sifa nzuri? Unafikiri hivyo ni sawa? Mimi nataka mwanamke aniheshimu. Let me tell you something. Respect is earned. Au yani mwanaume ukijielewa, ukijitambua, hata udate mwanamke amekuzidi kila kitu, atakuheshimu tu, because wewe mwanaume ume earn ile respect kwa matendo yako, kwa maneno yako, na vile ambavyo unavyoongoza, how you lead. Men learn to lead and read. Jifunzeni ku lead na kusoma, researchini, wafollow wanaume wenzako ambao wana maarifa, wana wisdom, wanatema cheche. Umekaa tu unafollow watu wajabu ajabu kwenye mitandao yako ya jamii. Kweli jamani. Speaking about kufollow, kuna huu mkutano huu tarehe 2 April, IPM, Prophet, huyu Prophet IPM ana mkutano wake na kutakuwa kuna Lugumi atakuwa pale, ambapo ni men's conference. Mnaona hizo conference?
Watoto wa kike tukisikia sijui Mama Rose Shaboka, sijui Mama IPM, sijui mwanamke nini, sijui tunakimbiliaga kwenye hizo vi-conference kwa sababu kule kuna madini yanatemwa. Hata kama tunalipa viingilio sijui laki, sijui 50,000, sijui 20,000, wewe 50,000 kitu gani kaka? Go learn. Unaenda kwenye the same room, same space na Lugumi, a billionaire. You think unatoka tu hivi hivi? Ushamsikiliza yule IPM anavyoongeaga? And he empowers men. Yaani yeye mahubiri yake, mafundisho yake anataka kunyanyua wanaume. Lakini wanaume hamtaki kunyanyuliwa, mnataka tu mfano vitu vya ajabu ajabu. Mpira umefanya hivi, oh sijui nikafanya hivi, sijui demu wangu kafanya hivi, sijui na demu mkali ana yo. Wanaume amkeni, msikubali, msikubali. Msikubali kuonekana kama vile nyinyi ni viumbe vidhaifu vidhaifu, vijinga vijinga, havina akili, ni malaya malaya. Msikubali, hiyo ndio hiyo sifa yenu. Become a better man. Yani learn to become, want to become somebody better. Follow watu wa maana. Kuna watu wengi sana ambao wanatoa mafundisho kwenye mtandao wa jamii. Ukiscroll kwenye TikTok, so unaangalia tu wasichana wanacheza, wanatikisha matiti. Ndugu yangu, for you page yako tukiscroll tunaona tu unaangalia vitu vya ajabu ajabu. Hauna mstari wa Biblia, hauna mstari wa Quran, hauna sijui mambo sijui ya mafundisho, sijui ya hata tena ya kidini tu, hata ya maisha, social skills, manners, sexual health. Maana kila siku mwanamke, mwanamke afanye hivi, mwanamke afanye hivi, kujitunza mwanamke. Hata mwanaume jitunze, wewe ni wa thamani, wewe ni kiongozi. Ndio maana mnalalamika hapa siku hizi wanawake sio hawana adabu, wanawake sio hawavumilii, wanawake sio, ni kwa sababu wanawake tumepewa nani, tumepewa vision, tumepewa notes and we follow them. Pia tunamwamini Mungu. Mtangulize Mungu kijana, acha kuishi unafikiri usela usela huu. Kuroga unaweza wewe, kulala nyoka huwezi. Kwa hiyo bora uende kwa Mungu wako, umwamini Mungu wako, umwamini Mungu wako. Wanaume amkeni, msikubali, msikubali. Kaka zangu, wadogo zangu, baba zetu, jamani, hebu jamani, hebu amkeni. Kwa ni mfano kwa this generation ambayo inakuja. Wanaume mnasaulika, wanaume mnapotea kwenye ramani. And that is sad. Nyie mnafikiri sifa mkikuta mwanamke huko anahubiri ama anafundisha, unajua wanawake mnabidi mjifunze kukaa na wanaume. Nyie mko pale, waambie hao. Wewe, what are you doing to become better for that woman? Wewe unafanya nini ili kuwa mtu mzuri kwa yule mwanamke ambaye unataka kuoa? Unafanya nini kuwa baba bora kwa yule mtoto wako ambaye unataka kumzaa? Unafanya nini kuwa mtu ambaye anaingiza, ana mchango kwenye jamii, ana mchango kwenye familia, ana mchango kanisani kwake, ana mchango msikitini kwake, ana mchango kwenye maisha yake? What are you doing to add your value? Umekaa tu unataka tu mwanamke afanye kila kitu. Umekaa tu ukisikia mwanamke anasemwa, mwanamke anaambiwa vibaya, kazi kwenda kwenye mtandao unatukana wanawake. Yo, kuna kina Dani wale sijui wale wako huyo mkaka yule naye ana motivate wanaume. Ingia kwenye magroup. 50,000 kitu gani? Do it. Yaani wewe popote ambapo kuna mawe chukua. Na mawe ya maana, maadili mazuri, value yourself. Nyie mna hii notion kwamba wewe unajua mwanamke ni malaya. Mwanamke akiwa malaya hamna shida. Kuna shida baba, kuna shida, sio sifa. Sio sifa. Acheni kupeana sifa za kijinga. Acheni, acheni, acheni kababa. Acha kababa. Acha. Again, mimi na hapa tu madini hapa kidogo. Unajua hapa na again, angalia comment section. Usisikilize kwa mhemuko wala kwa emotions wala kwa hasira. Sikiliza kujifunza kitu. Wanaume, it's time for you to upgrade. It's time for you to take charge of your life. Kuwa na hasira na maisha. Achana na vitu vya kipumbavu. Achana na vitu unataka kuwa chawa. Pambana. Learn. Simu yako hiyo unashika, itumie kujifunza vitu vipya kila siku. Learn a skill. Jifunze kuwa mwanaume, kuwa na skill. Hata kubadilisha taya huwezi, au hata driving hujui. Kubadilisha bulb huwezi. Mtu wa kiume, kwa sababu kwa tuhakika haya watu wa tumesikiliza na tumefanya, sasa tumekuwa more empowered. Jamani, kama nilivyowaambia, tarehe 2 April kuna hiyo, mimi kwenye mtandao nimepita nikaona kuna hiyo tarehe 2 April kwa IPM. Nendeni kwa Prophet IPM, ukaangalia Instagram page yake utaona tarehe 2 atakuwa na Lugumi. Lugumi, that's a sasa mtu wa kike nikisikia kuna labda Oprah Winfrey, kuna kina Rose Shaboka, kuna sijui Mama IPM, kuna sijui kina nani, ninataka niende kwenye ile room. Nikiwa kwenye ile room naambia Mungu, naomba hizo baraka, naomba huo wito. I want to learn from this woman. Na wewe tafuta mentor moja, muangalie, mwambie God, I want to be like this man. Na kila mwanadamu ana mapungufu yake, lakini kuna mema yake. Pick up the mema kutoka kwa hao watu unawaona. Jamani wanaume, baba, kababa, hebu be better. Kababa, be better, do better and learn. Acha mahasira, Acha vitu vya upuuzi, usijiweke, pambana.